Wanaoenda kwa waganga kienyeji, wanaoenda kwa adui, kwa ibilisi, kwa ajili ya kutaka mambo kadha wa kadha kutoka huko, masharti yake lazima yahusiane na sacrifice.
Those who go to the witch doctors, those who go to the enemy to need some things from there. Their conditions, they must include sacrifice, sadaka.
Mganga atakwambia leta kuku, leta ng'ombe, leta mbuzi.
The witch doctor will tell you bring a cow or a chicken.
The issue sio nyama ya yule.
The issue is not the meat.
Issue sio miguu, sio kichwa.
It is not the legs or the head.
Issue ni damu ya yule mnyama.
The issue is the blood of the animal.
The same, ndio maana wale ambao wanakuwa wanamtumikia ibilisi, sadaka zao kubwa ni damu za watu, aidha damu za ndugu zao au damu za watu wasio na hatia.
Those who worship the devil, their great offerings is the blood of people. Maybe blood of the brethren or the blood of people.
Wanapozitoa ndiko ambako wanakuwa valued kwa zile sadaka ambazo wanazitoa.
It is where they get value because of the sacrifice.
Why? It is blood.
Kwa sababu ni damu.
Why blood?
Kwa nini damu?
Kwa nini damu?
Why blood?
Kwa sababu katika damu kuna mambo mengi mno,
Because in blood there are so many things.
ikiwa ni pamoja na uhai. Sema uhai.
Be it life in it.
Sema tena uhai.
Life.
Sema tena uhai.
Life.
The blood has got ability to speak.
Damu ina uwezo wa kuzungumza.
Damu ina uwezo wa kuzungumza.
The blood has the ability to speak.
Na kama damu ina uwezo wa kuzungumza, maana yake damu ina uwezo wa kutenda.
And if the blood can speak, it means the blood has the ability to act.
If God, our God, our Father,
Ikiwa Mungu Baba yetu
has got ability to speak something unto manifestations.
ana uwezo wa kuzungumza kitu na kikatokea kadhihirika, tunasoma kwenye Mwanzo
We read it from Genesis, the first chapter, when he began to create.
alipoanza kuumba alisema acha iwe, acha iwe nuru,
He said, let there be, let there be light. And the light happened.
na nuru ikawa.
Why light happened?
Kwa nini nuru ilitokea?
And everything that we see and we do not see,
Na kila kitu tunachoona na kisichoonekana
it is because something spoken by God.
ni kwa sababu ni kitu kilitamkwa na Mungu.
The words came from the mouth of God.
Maneno yalitoka kwenye kinywa cha Mungu.
It means if God spoke and things happened, and now we understand that even the blood speak.
Ina maana ikiwa Mungu alizungumza na mambo yakatokea, na sasa tunaelewa kwamba hata damu inazungumza.
Blood can speak.
Damu inaweza kuzungumza.
It means when blood speak, there are things to happen.
Ina maana damu inapozungumza kuna mambo yatatokea.
Hello?
Hello, hello.
Hello? The principle of spiritual world and physical world.
Kanuni ya maneno ya kiroho na maneno ya kimwili.
Things happening by spoken words.
Mambo kutokea kwa maneno ya kutamkwa.
Vitu vinatokea, vinadhihirika kupitia maneno kufanya nini?
Things happen or they manifest
Yanapotamkwa.
through the spoken words.
Mungu alitamka vitu vikawa.
God declared and things happened.
Now when we come to the words, to the scriptures,
Tunapokuja kwenye maandiko,
we find the word of God is speaking that the blood
tunaona neno la Mungu linasema damu.
are speaking.
Damu inazungumza.
Sasa, if the blood can speak,
Ikiwa damu inaweza kuzungumza,
we have to find out what is it spoken.
inatufaa kutafuta nini inazungumza.
It is speaking for what? It is speaking about what?
Inazungumza nini? Inazungumza kuhusiana na nini?